Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba seneta wa Kakamega Bonny Khalwale na aliyekuwa gavana Wycliffe Oparanya wameamua kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuungana pamoja kwa lengo la kujenga na kuimarisha kaunti ya Kakamega. Oparanya ameahidi kutoa uungwaji mkono kwa Khalwale kwenye kinyang'anyiro cha ugavana mwaka 2027. Wakizungumza katika boma la Oparanya huko Mabole, eneo bunge la Butere, baada ya mkutano wa pamoja uliodumu zaidi ya saa 6 na kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi wa wadi na wazee wa eneo hilo, Khalwale ameeleza kwamba lengo lao kama viongozi ni kuhakikisha umoja wa jamii na kukuza misingi ya kisiasa ndani ya kaunti hiyo. Viongozi hao wawili wametangaza nia yao ya kufanya mazungumzo na viongozi wakuu kama vile Rais William Ruto na Raila Odinga ili kueleza nia yao na kutafuta uungwaji mkono kwa ajili ya lengo lao la pamoja kwa kaunti ya Kakamega.
I have informed the governor. I was not holding a gun on his head for him to tell me no or yes. He has shared with us words of wisdom. I would like to encourage Kenyans to see the positive side of this initiative, namely that today we have said with Governor Oparanya that there can be nothing that would make us not to agree to work together for the sake of development of Kakamega. So we have said, me and Governor Oparanya, we will work together for the sake of development in this county. We've also agreed that we shall reach out to all the shades of opinion in this county, MCAs, MPs, together with the current governor to make sure that Kakamega succeed.
But today we have sat together and we have decided to bury any differences.
Because sometimes we are used as diapers, whereby people use us politically for their own benefit. And every time we sit together, it irritates people. But this time round, it's very important that our senior leaders have chosen a path where they want to talk to each other, irrespective of political affiliation.
We have really argued with Oparanya also to consider going for presidency, because we want also to have one of our own up there so that we can negotiate, so that whoever wants to do business with us will come to negotiate through Oparanya, because Oparanya becomes our gatekeeper. So we cannot remain like in a vacuum.
Na bandari ya Mombasa imepokea